Ngoja niwaambie wachungaji wenzangu, unatakiwa uikubali kazi, uivae kazi, uwe na jazba na kazi. Kuna mchezo. Fiko na tangazo, nimekuja kama mchungaji. Nina njia moja tu kama treni. Cheza kwingine. Jamani, haleluya. Yaani niko serious na kazi. Hapa ni mimi na Mungu na kifo. Nikaenda kuianza kazi, nikakabidhiwa eneo. I say, sijui Mungu naye alijua kwamba huyu kichango ngoja tumkabidhi eneo. Nikapewa eneo ndugu yangu, kutoka wilaya hivi mpaka wilaya hiyo, mpaka huku mpaka huku, na huku nikapakana na South Nyanza. Yaani mimi ndio nikawa kwenye mgongo kwamba South Nyanza ikiisha ndio naanza. Halafu naenda hivi mpaka wilaya ya Chato huku, naenda hivi mpaka Biharamulo, naenda hivi mpaka wilaya ya Bukombe. Hapa katikati hapa sasa. Na maskini nilienda kuripoti, nilikuwa na kabaskeli kangu kalikuwa kanaitwa Helo. Hebu sema Helo. Kwa Kiswahili kalikuwa kameandikwa Helo. Hebu sema Helo. Helo. Baadaye ndio wakaniambia sio Helo, imeandikwa Hilo. Sema hamna Helo, kwa sababu injili ni kiuno chako. Hii ni helo, sio hilo. Hilo si ni Kiingereza sasa, ingekuwa inaunguruma yenyewe sasa. Nikaendesha kabasikeli mwaka mmoja, nikasikia sema Mungu nakufa sasa. Yaani baisikeli, nilinyonga baisikeli. Moja nikapiga magoti nikamwambia sasa sikiliza Mungu. Wewe si ndio umenileta kwenye hii kazi? Pambano ni kubwa mzee. Ona masafa yote hayo kwa baisikeli naumia. Nataka pikipiki mwaka ujao. Nataka unipe pikipiki wewe. Ila siombi nikiwa nimekaa. Nitajaribu kupangana ninavyoweza. Unipe pikipiki. Semeni amina. Kulikuwa na makanisa yangu walikuwa wanalima mpunga. Nyinyi ni wahubiri, mtasimama na mimi leo kama wahubiri. Hivi hivi baadaye nitawaambia mtoke. Nimalize kwanza hiki kisa kimekaa vizuri. Wewe mtu wa Karkemishi uko sawa, na Yona Ashuru uko sawa, Tatu Ndevu amenyoa kiashuru safi kabisa. Yuko vizuri huyu. Alafu ukienda Megido yuko vizuri amejaa, maana palikuwa Megido pale. Alafu Yuda Israeli, watu wa Bible commentary wako kule pembeni wana maintain figa, yani mwepesi, hanene nenepi, wako vizuri wale. Red tie kule juu ni Misri, gusa unati. Yani bwana, mambo mengine unaweza watu wakajipanga kistrategic hapa, alafu ukaoshangaa kabisa kwamba nani amewapanga namna hii. Sikiliza basi nikupe kisa tu kinachoonyesha ya kwamba kuna wakati Bwana anapigana kwa ajili yako. Kuna saa wewe umelala, Bwana yuko kazini kwa ajili yako. Anaweza akamtia hasara mtu mwingine ili wewe mambo yako yafanye nini? Yaende. Nilipomuomba Mungu, kulikuwa na makanisa yangu yanakwenda karibu na ziwa Victoria huko, wana mambuga, wanalima mipunga. Kenda kwa mzee wa kanisa mmoja, akamwambia mzee wa kanisa, sasa mtu wa Mungu, nyinyi mnapiga mamipunga hapa kila siku. Mchungaji anajikalia tu kwenye kamuji kule. Nyinyi hamuonagi hata? Akasema, leta hela tukukodishia. Kuna heka zinakodishwa hapa. 50,000 50,000 heka. Akapeleka hii hapa. Akasema sasa leta hela, wanalima na ng'ombe. Hii hapa. Leta hela ya mbegu sasa tu mwage mbegu. Hii hapa. Wakamwaga mbegu. Zilipoota siku moja natembea tembea pale, mzee wa kanisa akaniambia, mchungaji, kwa namna ulioota mpunga wako huu, kwa uzoefu wangu, nenda ukanunue mifuko 40 uweke ndani kwa ajili ya kuja kupakia huu mchele. Nikamwambia acha hivyo, mimi toka nizaliwe sijawahi kupata hata gunia 10 za kwangu binafsi. Alafu unanitishia gunia 40 sasa tena. Sema ndio hivyo nimekuambia, kwa namna ulivyoota, ukiupalilia hapa una gunia 40. Mimi ndio mzoefu wa hii mbuga na maeneo haya nayafahamu. Nenda ukaandae hiyo mifuko. Sikuandaa mifuko, nikasema huyu naye anaweza kuwa anaota tu ndoto fulani za mchana. Mimi nimelima, nimemwambia Mungu nataka pikipiki, pikipiki hapa ndio nayoitaka mimi. Kuja kuvuna niliishia gunia 41. Kumbe yule jamaa kweli ni mzoefu, I say. Usikataze wazoefu. Niliongeza gunia lingapi tu? Yaani kutoka kwenye 40 alizozisema niliongeza gunia moja nikapata gunia 41. Ndugu yangu, nyimbo zangu sasa nasema kati, yani nikufurahi kabisa, kati ya wenye mpunga mimi ni mkuu wao.
Nikabeba mpunga wangu bana kupeleka mjini magunia 41. Nikapiga hesabu zangu hapo, nikatoa zaka na sadaka ya Bwana. Potoa zaka na sadaka ya Bwana na yenyewe nikailipia. Kwa hiyo magunia mengine yote yakabaki ni ya kwangu. Na nikawa sasa kabisa kwamba mama, angalia, wali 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 mchele, tulieni mwe mnakula kidogo kidogo. Humu kuna pikipiki yangu, msije mkailia nizamu. Mkailia nizamu. Koboa gunia moja, natoa gunia nani kilo 60, unawekea hapo, naambia jamani, mdogo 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 mdogo. Ha? Na hao wanawake kila sabato ni mchele. Sijui sabato na mchele vinaendana. Kila sabato mchele, kila sabato mchele. Nasema hapa unaweza ukasubiri. Nilikuwa nasubiri mpunga upande nini? Bei ndio niuze. Nikasema unaweza ukasubiri mpunga upande bei. Ukaja kupanda umeshabaki na gunia 10. Kwa mchezo huu ni wahi ili tuwahiane. Jamani, haleluya. Sasa nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, hapo ndani nina gunia 40. Na mpunga nao ulikuwa haupandi sana miaka hiyo, ulikuwa haupandi. Kila nikienda kuuliza wanasema bado gunia lina 25,000. Nikijaribu kushika calculator, pam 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 pam. 25 inadumbukia, inagoma. Nikasema ngoja nitulie kidogo. Nikatulia kidogo. Nikapiga hesabu siku moja. Nikaona magunia niliyokuwa nayo yanafikisha kama 1,100,000 hivi na 100,000. Nikamuita mzee wangu wa kanisa mmoja, nikamwambia bana, wewe ni mtaalamu hapa mjini, nina hela sasa hivi, nataka pikipiki na hela. Mchungaji, si maduka yapo? Nikamwambia sio za madukani, za madukani siziwezi. Maana za madukani sasa ni 1,800,000 kwa wakati huo. Sasa 1,800,000 ndugu yangu, pikipiki kubwa ninayoitaka ina 1,800,000. Sina hela. Hela nilionayo mimi na 1,000,000 na laki hii. Na laki hii moja. Tafuta kabisa pikipiki ila iwe nzima. Ndio maana nakwambia vita vyetu tumwachie Bwana. Kuna lile moja likatoka bana hapo kwenye mji wetu. Nilikuwa nachunga tu hapo Katoro Buseresere kwa wale wenyeji wa mkoa huo wa Geita. Nilikuwa natuchunga hapo mpakani. Katoro huku huku Buseresere. Katoro alikuwepo Pastor Ndekeja, mimi nilikuwa Buseresere. Huyo ndio alikuwa jirani yangu. Tunatembeleana, tunatiana moyo. Anambia, "Hey bana, livute na mimi navuta huku. Vuta nikuvute." Tuko hapo mjini. Sasa bana likatoka lijamaa fulani lile vitu likaenda machimboni, kuna sehemu inaitwa Matabe huko porini. Lilipoenda kuchimba tu kidogo likapiga 10,000,000. Yaani lihangaike lingine, kumbe linanihangaikia mimi. Jamani, haleluya! Acheni Mungu aiche Mungu. Likachimba mawe, likaponda mawe, likapiga dhahabu, likapata 10,000,000. Ni lile lilipofika mjini pale, lilipofika, nataka nionyeshe kwamba na mimi na uwezo wa kumiliki pikipiki. Likaenda dukani likasema, pikipiki hiyo bei gani? 1,800,000. Funga hiyo pikipiki, weka hapo. Likamwaga ile hela. Likatoka hapo likanunua lile redio likubwa, yale sasa hivi mnaita sabufa, lakini zamani nadhani ilikuwa ni kama madabodeka tu. Yaani huku linakuwa mzigo na huku mzigo na hapa katikati hivi. Likanunua na betri ya gari. Unajua watu wa machimboni akili zao huwa wakishapata hela zina kama zinavurugika hivi. Halafu likakodisha mtu kwamba wewe unakuwa unaibeba hii redio begani. Alafu mimi naweka sasa zile kanda mle ndani, wewe unabeba begani, alafu inaliza muziki na nakulipa. Kaenda kwenye baa, weka makreti ya bia. Halijaiendesha pikipiki, ikafika kwenye baa ikapakiwa hapo na makaratasi yake, manailoni yake. Kunywa, kunywa, kunywa. Siku ya kwanza kunywa. Na washabiki sasa wakishaona kuna mtu amepata za kwenye dhahabu, twendeni tukanywe ni za bure, maana makreti yamerundikwa, atayanywa yote. Makreti yanarundikwa kama 20, kwa hiyo ni kujichukulia ni kunywa, mradi tu ujue namna ya kumsifu kwamba wewe ni wa wewe ni wa pekee wewe. Kama ni dhahabu unazipigaga, sema chukua bia mbili wewe. Yaani kunywa, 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 kunywa. Baada ya siku mbili milioni zilizobaki zikaisha. Likapiga mnada hii redio kwanza. We! Ikanywewa kama siku moja, redio imeisha. Kesho yake tangazo kwenye baa pale likasema, tangazo, kama kuna mtu anataka pikipiki hii hapa, haijaendeshwa kwenda popote zaidi, kila siku jioni ilikuwa inasukumwa inapelekwa. Kaka yake alikuwa ndio mwenyekiti wetu wa kijiji hapo Buseresere. Kwa hiyo kila siku jioni linakodi watu wanaisukuma kuipeleka pale.
Jioni tena, asubuhi tena inasukumwa kuletwa hapa ili jamaa anywe, anaiona. Tangazo lilipotolewa, ujue Mungu ni wa ajabu. Wakati natolewa, mzee wangu wa kanisa ndiye anapita. Wale walevi wengine wanamfahamu, akamwambia, "Hey, bwana fulani, hey, bwana pikipiki inauzwa hii hapa. Wewe pikipiki inauzwa hii hapa. Ah, pikipiki inauzwa bei gani?" Jamaa likasema 1,100,000. Sema, ngoja nimwendee mchungaji. Jamaa akasema, ngojeni kuna mnunuzi kabisa. Akakimbia akaja kwangu, mchungaji, twende pikipiki tayari bwana. Tayari ya bei gani? We twende, achana na mambo ya bei, twende. Tukafika pale, jamaa akanitambulisha akasema, huyu ni mchungaji wangu. Mchungaji tena? Ah, unamleta mchungaji. Kwa hiyo ndiye ananunua pikipiki. Mchungaji wangu anataka pikipiki, lakini ana shilingi 1,000,000 peke yake. Utupe pikipiki ikafanye kazi yangu. Kwani lilibisha deli jamaa? Likasema aongeze 100,000. 100,000 hiyo ni ya kunywa sasa hivi. Kama anayo anipe 100,000, achukue pikipiki na funguo hizi hapa. Aende kabisa, maana huyo ni mchungaji, atakuja kesho na milioni yangu ile moja. Laki na yenyewe mfukoni sina. Nikamwambia mzee wa kanisa, njoo kidogo hapa. Nikamwambia sasa, mtu wa Mungu, nyinyi waga hamkosagi tu kujishikiza shikiza. Mimi kule ninampunga mpaka niuze. Vipi humu mfukoni huna? Akasema haina shida hiyo mchungaji. Chomoa wale jamaa, cha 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 cha, laki hapa. Tulipofika, yani cha ajabu ile jamaa tunampa ile 100,000. Akakabidhi funguo akasema, wewe ni mchungaji bwana. Nimeambiwa wewe ni mchungaji. Chukua pikipiki, endesha kutwa nzima ya leo. Pikipiki ni ya kwako hiyo. Kesho uje na milioni. Jamani, haleluya. Achimbe, hebu sema achimbe mwingi. Achimbe, ahangaike, apate dhahabu. Mwingine anunue pikipiki, halafu mimi nije nitumie mtoto wa mfalme. Jamani, haleluya. Baba yangu ni taji wa dhahabu na lulu, nitafanya nini ulimwengu milionea? Baba yangu ni milione. Oh, hiyo ne. Ah, haleluya. Yaani nikakabidhiwa pikipiki ndugu yangu. Nikaenda tu sasa kwa wanunuzi, jamani mpunga, wakapiga hesabu. Na Mungu ni mwaminifu ndugu yangu. Ilipopigwa hesabu ikaishia 1,100,000. Hiyo hiyo, hakuna chenji. Mke akawa ananiambia sasa, kaambia wewe achana na sasa pikipiki na makaratasi. Kwa kweli mke anaangalia sema, jamani hizi pikipiki sisi zina bei kubwa sana hizi. Zina 1,800,000. Kaambia Mungu si anajua mimi hiyo siwezi. Alitafuta mtu anayeweza akachimbe kwanza apate, aje inunua itoe dukani na makaratasi yake ayapate. Mimi nimwambie nina 1,100,000, halafu mimi nipewe kwa hiyo hela yangu. Mungu alikusudia ili hawa wawe na nafuu fulani, ni watu wake. Anawatafuta kuwatengenezea mambo, anatafuta kuwatengenezea mambo yakae vizuri. Sasa anamtumia Farao Neko, na tena Mungu anaongea naye Yahweh. Hata kwenye Biblia ya Kiebrania inaandika Yahweh. Mungu ndiye anayemtumia Neko, anamwambia Neko, sikiliza, nina kisasi na watu wa Karkemishi, nataka yote haya ni Yuda. Kwa hiyo huyu lazima apite kwenye maeneo ya ufalme wa Yuda. Alipoanza kuyakanyaga maeneo ya ufalme wa Yuda, habari zikapelekwa kwa Yosia.
Mfalme mwana matengenezo, aliyetengeneza hekalu, mcha Mungu, anayempenda Mungu. Kumbe Yosia naye alikuwa ana habari ya Karkemishi kwamba Babeli imepiga Ashuru, lakini pale patamu wamepaacha. Hebu jamani semeni amina. Yaani Wababeli wakoje? Wamepiga Ashuru, halafu pale patamu wamefanya nini? Wamepaacha. Yosia naye anazo habari hizo, ana mikakati na ana mipango kwamba pale ni pazuri na pajua pale, ili tuimarishe mambo yetu yakae vizuri, hata mimi ninaitaka Karkemishi. Huyu naye anaondoka kuja sasa ili akapigane na Karkemishi. Yosia akatoka kuja kumblock. Unaenda wapi? Neko anamwambia, Bwana, mimi sikutumwa kwa ajili yako, sikuja nipigane na wewe. Mimi nimetumwa na Mungu, naenda Karkemishi. Hivyo nitapita Megido, ndipo niende wapi? Karkemishi. Unaweza ukapita Megido halafu ukaenda Mesopotamia. Na unaweza ukapita Megido ukaenda Karkemishi, ndipo ukaenda Ashuru. Sasa huyu mtu wa Mungu hana namna, lazima apite kwenye maeneo ya Yuda. Na kwa sababu huyu jamaa alitaja kwamba Yahwe, yule Mungu wa Ibrahimu, Mungu wako Yosia, ndiye aliyenituma mimi nikapigane kule. Yosia sasa akaona hilo nayo ni ngumu tena sasa. Sawa, lakini huyu Mungu, Rafiki, si ndio Yosia? Huyu Mungu anawezaje kuacha kunituma mimi niliyetengeneza hekalu? Mimi ndio niliyerekebisha mambo. Mimi ndio niliyefanya hata Pasaka nikaifufua. Mimi nimewarudisha makuhani. Mimi nimeweka wanakwaya. Mimi nimejenga. Mimi nimeweka mambo mazuri. Alafu Mungu anamtumaje huyo akachukue pale penye mafuta hivi? Lakini ni kweli jamaa amesema Mungu, lakini sioni kama Mungu. Inawezekana ndivyo ama sivyo hivi. Mungu. Sasa bana, hebu njoo hapa hivi. Yosia alikuwa amekuja na hizi ndio nguo zake za kijeshi, za kifalme. Hizi ndio nguo zake za kijeshi, alafu za namna gani? Za kifalme. Sasa akiwa hapa akaongolewa na ujumbe wa Neko kwamba yawezekana labda kuna ukweli fulani. Kwa hiyo akamwambia, basi bwana, mimi nimeviacha sasa, nimeviacha. Samahani wa mama. Mama mmoja ameacha masai yake hapa. Leo tunamaliza kambi, lakini hiyo sura utakuwa umeielewa vizuri. Sasa sikia alichokifanya huyu jamaa Yosia. Hapa ameongolewa akasema, basi uende na amani ya nani? Ya Bwana, maana hata hivyo unayesema Mungu aliyekutuma ndiye Mungu wangu. Basi bwana, safari njema ndugu yangu. Sasa wewe hebu anza kutembea taratibu. Huyu jamaa akakimbia akarudi huku nyumbani. Alipofika nyumbani, Biblia inasema akajibadilisha. Yaani ina maana yale mavazi aliyokuwa nayo aliyoenda sio haya tena, funike kabisa. Jamaa akajibadilisha, na kwa sababu eneo hili la Yuda si ni la kwake, yeye ni mwenyeji, anajua hata njia za mkato fupi kuliko huyu mgeni ambaye yeye anapita tu kwenye hilo barabara, anapenda mara milima, anakwenda mara milima, anahangaika na milima. Huyu yeye ni mwenyeji. Kwa hiyo akawaamulisha maaskari aliyokuwa nao, akakimbia moja kwa moja akakatishia huku. Huyu jamaa anaendelea kuja, akafika mpaka Megido. Alipofika Megido hapa, geukia huku maana shida yako ni huyu huku. Alipofika hapa Megido, kabla huyu hajafika na kuja na maaskari wake, huyu anapotokeza katika ile milima ya Megido, anaingia kwenye lile bonde ambalo ni jirani na bonde la Yezreeli. Huyu jamaa amezungukia huku kwenye bonde la Yezreeli, sasa anakuja kukabiliana na huyu, lakini akiwa amevaa tofauti kabisa. Yaani hata ukimwangalia haonekani tena kama Mwisraeli yule aliyekuja kukukabili hapa. Maana wafalme wa Israeli mavazi yao yalikuwa yanajulikana. Ukimwona kwa mbali unasema yule ni mfalme wa Israeli.
Maaskari wa Kiisraeli mivao yao watu ukiwaona kwa mbali ilikuwa inajulikana. Amejibadilisha akawabadilisha na maaskari wake namna ya kuvaa, amejibadilisha yeye akabadilisha na maaskari. Sasa huyu bwana anajua kwamba Yosia ameshaenda, Yosia ameongoka, amekubali, ameenda. Sasa haya ni majeshi ya nani? Ninapotokeza katika uwanda huu wa Megido, haya ni majeshi ya nani? Yamkini haya ni majeshi ya wale watu wa Karkemishi. Labda wamepata habari, wameanza kutuma salamu, tupigane. Huyu bwana akaamrisha wapiga mipinde, upiga upinde, piga upinde, rusha mishale kama mvua. Ikaanza kurushwa mishale kama mvua. Maana huyu bwana amejibadilisha, hata mwonekano wake sio wa KSDA tena. Ni mara ngapi umejibadilisha ili wazee wa kanisa wasikufahamu? Kuna wakati watu wanajibadilisha, wachungaji wasikufahamu. Kwa nini unajibadilisha hata watu wasijue huyu ni msabato? Yaani wakikuangalia tofauti ya wewe msabato na barmaid, wewe msabato na mlevi, wewe msabato na wacheza muziki wa Diamond, mnakaribiana. Mara ngapi unajibadilisha? Maisha yako yamekuwa ya kubadilika, na huku kuna ujumbe wa Mungu kutoka kwa Neko. Unajibadilisha ili usimame kinyume na ujumbe wa Mungu. Hapo kuna kanuni ya kanisa, hapo kuna roho ya unabii, hapo kuna Biblia. Unajibadilisha, usisani unapingana na mchungaji ama mzee wa kanisa. Unajibadilisha Yosia ili upingane na neno la Mungu. Maagizo yote na maelekezo yanayotolewa, hata haya yaliyofunuliwa hapa, hata yale yanayotoka conference, maelekezo yanayotoka union, maelekezo yanayotoka division. Unajibadilisha ili upingane na conference, unajibadilisha ili upingane na union, unajibadilisha upingane na mchungaji wako wa mtaa. Hupingani naye, unapingana na Mungu aliyeweka lile neno kwa Neko. Yosia aliyefanya mambo makubwa, Yosia aliyefanya matengenezo makubwa, anakimbia kwenda Megido. Historia ya Megido ni mahali pa kutisha. Mwaka 1457 BC, kabla ya uwepo wako, kuna waliokuja Megido. Aliwamaliza, na aliwamaliza mfalme wa Misri huyo huyo. Yaani kabla ya Neko huyu kulikuwa na mfalme Farao mwingine huko nyuma, mwaka wa 1457 BC alikuja Megido. Wafalme wote wa Mashariki ya Kati, watu wa Mesopotamia wakamkusanyikia. Hawakujua wapi Megido. Megido ni mahali pa kilio. Megido kuna kilio kama cha Hadadrimon. Kilio kiko Megido. Maslahi ya wafalme, kila anayetaka kupanua mambo, tukutane Megido kama wewe ni mwanaume. Ikiwa unaweza, twende Megido. Maana palikuwa panakingwa na milima. Ndio maana kwenye Ufunuo anasema Hal Magedon. Hali ni neno la Kiebrania likiwakilisha milima inayozunguka lile eneo. Eneo la vita vya kifalme, eneo la miamba. Ile miamba yoyote ukitangaza umwamba, tukutane Megido. Ndiyo maana katika kitabu cha Ufunuo yule aliye mwamba, Yesu Kristo, mwamba. Vita havitamalizika mpaka mimi na wewe, kanisa la Mungu chini ya uongozi wa Mikaeli jemedari mkuu, tutakaposhuka Megido. Lazima tushuke Megido na wale wanaoandaliwa duniani.
Shetani anapoyaandaa majeshi yake, Gogu na Magogu anapowakusanya katika ulimwengu huu kinyume cha nuru, twende Megido. Twende Megido. Tutamalizia Megido. Na anasema akawakusanya katika eneo linaloitwa Halimakedonia. Vita vya sauti ya Mungu na vita vya wanaoipinga sauti ya nani? Ya Mungu. Tutakapokutana wanaotii sauti ya Mungu na wanaopinga sauti ya Mungu, haijalishi wewe ni Mwisraeli, haijalishi wewe ni Yosia, haijalishi umefanya mambo makubwa kiasi gani Yosia, kwa sababu leo umeamua kukaidi na kusimama kinyume cha sauti ya Mungu, eneo lako ni Megido. Megido palikuwa panatisha. Sasa tunamaliza hapo hivi. Kumbe huyu bwana naye alikuwa anapataka, ila bado ana mahesabu. Sasa ngoja nimalize historia hii kukusimulia hivi. Huyu bwana alikuwa anaenda wapi? Karkemishi. Alipofika Megido akakutana na Yosia ambaye huku wameelewana. Wakapigana, na Yosia alienda kijanja. Alienda namna gani wewe? Alienda namna gani? Kuna watu wanaishi kanisani namna gani wewe? Ndani ya ndoa zao, kazini, mitaani, mavazi yao kijanja. Wamo kwenye kwaya kijanja. Yumo kwenye kwaya kijanja. Kanisani yumo kijanja. Kijanja. Huyu jamaa alienda kijanja, samahani, sio wewe, lakini Yosia alitenda mambo mazuri. Alienda kwenye vita akiwa na magari mangapi? Unamsikiliza Yosia alivyokuwa mkorofi. Kakaenda na maaskari wake vitani, kamejibadilisha, halafu kakachukua magari mawili. Kalipofika vitani, si kanasubiri hawa wanakuja hivi. Kalipofika vitani, yale magari kakalipaki, gari moja linaelekea vita, gari la pili farasi na lile gari limeangalia nyuma. Yaani hata maaskari wakasema, hii vita leo mfalme anapiganaje? Yaani gari moja limeangalia vita, gari la pili limeangalia wapi? Nyuma. Tena zimeangalia Yerusalemu, zile farasi zimeangalia Yerusalemu. Gari moja limeangalia mbele kwenye vita. Tunafanya kazi na watu wana magari mawili. Yaani unafanya kazi kwenye ofisi yako profesa, kuna mtu ana magari mangapi? Moja limefocus kule mnakosema tupige tutobolee hapa, lakini gari lake yenyewe moja liangalie, limeangalia nyuma kule ambako mnasema hapana. Hivyo mnavuta kwa nguvu sana. Mbona tunavuta kwa nguvu? Kumbe kenzenu kanaweka mawe mbele. Maana hakataki safari ya huko mnakotaka, kanataka safari ya huku mnakotaka kutoka. Kana maslahi na mambo ya huku. Yosia mwenye magari mawili namfananisha na mshiriki ambaye yumo kwenye baraza la kanisa. Mkipanga mambo mazuri, yeye moyoni anaitika, mkimwambia kupiga kula anapiga, lakini moyoni anasema hapana. Wapo ama hawapo? Viongozi wapo ama hawapo? Utakaona tu kwenye utendaji. Jamani, sasa tuvute tusukume hivi. Sawa sawa, lakini mzee wa kanisa unatakiwa wakati mwingine unapima hali ya kijiografia na hewa. Wakati wa baridi kama hivi, mwezi wa 7 hapa Moshi, kamvua mvua kakinyesha, hela huwa inajificha. Kwa hiyo ukiona mambo hayaendi ndivyo sivyo, anaenda mdogo mdogo, jua ya kwamba wakati huu mzee sio wakati mzuri. Shida yako mzee wa kanisa, wewe ni mtu wa vibe. Kila saa una vibrate tu, usivibrate. Haya ndio mambo yenyewe. Eti mzee wa kanisa ana vibrate. Yaani mzee wa vibe. Yaani bora niitwe mzee wa vibe, lakini kazi ya Mungu iende. Jamani, haleluya. Mzee wa kanisa bana, yani yeye nini? Mzee wa kanisa ni mtu wa vibe.
Kidogo tu kimgusa hivi amesha vibrate. Kanisa bana, achana naye huyo. Unajua tena wazee wa kanisa acha lingelinge, mwaka ndo huo, tunajipanga vijana au vipi? Ndio. Kija tunapiga chini, piga chini yani. Lazima tujipange ki strategy kimkakati. Wanapanga kukumaliza. Yosia ana magari mangapi vitani? Mawili. Acha Mungu aitwe Mungu, wewe kaa na gari zako mbili. Mungu anajua kuongoza mishale. Tule tu jamaa tukapiga mishale mawili. Kuna mkorofi mmoja na magari mawili, kamshale kakaongoza tu. Che, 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 che. Maana Mungu kwenye hii vita ana shida na Yosia. Che, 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 che. Pale yanapounganikiaga yale mavazi waliokuwa na yavaa ya chuma, pale yanapoungia, hapo ndipo kanapigia kamshale. Ti. Na ukipigwa mshale lazima ugune kwanza. Yaani ti. Mfalme vipi? Wakamsikia anaguna. Mzee vipi? Top sema mzee. Sema nimejeruhiwa. Fungu linasema kakasema nimejeruhiwa sana, nigeuzeni. Hiyo ndio ilikuwa ungamo lake theologically. Hilo ndio tamko la Yosia la kumrudia Mungu wake. Akasema nigeuzeni, geuze, turn me, nigeuze. Yani mawazo yangu, mipango yangu, ukorofi wangu, naomba mnigeuze. Mnigeuze, mniweke kwenye gari la pili linaloangalia makaburi ya baba zangu Yerusalemu. Nife nikiangalia Yerusalemu. Semeni amina. Hilo lilikuwa ni ungamo la Yosia. Kwa hiyo Yosia wakambeba. Ndugu yangu, sasa wewe unaweza ukaenda. Yosia wakambeba kumrudisha Yerusalemu. Hili jamaa lilipopiga, lilipomshinda likala kona. Halikwenda, haionyeshi kwamba huyu jamaa tena akaahirisha kari imeshaona muziki ulikuwa mtamu hapa, shapiga Yosia. Kwa hiyo tayari ukishaua mfalme zamani, hii nchi inakuwa ya kwako. Hii nchi inakuwa kuna haja gani ya kwenda kupigana kwanza wakati huku nimeshashinda? Yaani niende nikapigane upya wakati huku nimeshashinda. Likafika hapa likaanza kupanga. Nani alikuwa na ndugu zake huyu? Huyu aliyekufa na ndugu zake. Hey, hey, utanitii? Utanielewa? Utaleta kodi? Sema hey, kaa hapa. Likachukua ndugu yake likaweka hapa kwenye kiti kwamba utakaa hapa. Na hili jamaa likarudi zake nyumbani. Likarudi zake wapi? Misri. Likaenda kula raha kwanza. Tayari sisi tulitaka kupiga ili tupate nchi tuongeze. Tumeshaipata hii hapa. Hawa sasa hivi ni koloni letu, ni watu wetu, wataleta. Misri Neko ndiye akawa anapanga majeshi ya hapa. Ikapita miaka kama mitatu hivi, huyu naye aliyewekwa sijui akavibrate namna gani, akaamua kuasi, akaamua kujichochea. Farao Neko akaja tena akamchukua huyu akaenda kumweka gerezani, akamweka tena ndugu yake hapa Yehoyakimu ama Eliakimu, akamweka we mtawala Yehoyakimu. Na ndiyo mwaka huo tena huyu bwana akasema sasa ngoja sasa niende ile safari yangu, niende sasa ile safari yangu. Huu ulikuwa ni mwaka wa 605 BC, na ndiyo mwaka aliyokufa Nabopolassar, baba yake na Nebukadneza amekufa, ambaye ndiye alikuwa na mission alipiga Ashuru. Sasa huku Nebukadneza ameshika kiti, huku huyu bwana ndipo sasa anaanza safari sasa ya kwenda kupigana Karkemishi. Anapita hapa hapa Megido akienda Karkemishi. Nenda sasa Karkemishi. Yaani kabla hajafika Karkemishi, Nebukadneza huku ameshapata habari. Kijana mwepesi mwenye uwezo mkubwa aliyekuwa jemedali wa majeshi ya baba yake, sasa yeye ndiye mfalme. Anasikia kuna mtu anaenda kuitamalaki Karkemishi ambayo baba yangu tulipiga Ashuru tukaacha kipolo. Huyu naye akazungukia huku juu. Akaja akapita Karkemishi, wakakutania hapa. Ila vinaitwa vita vya nini? Vita vya Karkemishi. Huyu na huyu wakapigana kwa ajili ya Karkemishi. Hapo ndipo ulikuwa mwisho pia wa ufalme wa Misri. Akapigwa Farao Neko, akafia hapo, ufalme wa Misri ukawa chini ya huyu bwana, ufalme wa Misri ukaondoka.
Kwa hiyo mwaka wa 605 huyu bwana akaikomboa Karkemishi, kwamba bado Karkemishi ni yangu kwa sababu mimi natawala wapi? Natawala Ashuru. Na kwa sababu nimempiga huyu Misri, nimempiga huyu Misri, sasa kwa kuwa nimempiga, hata hii huku ni ya kwangu. Ila hakupitia huku, alizungukia juu. Juu ni kaskazini, alizungukia huku. Jamaa alipita huku, yani akapita huku nchi za huku juu. Unajua wakati anakuja kupigana Nebukadneza anatokea kaskazini. Hii ndio Misri, lakini yeye anatokea wapi? Hii ndio nani, Yuda, anatokea kaskazini. Maana Yeremia alisema naliona sufuria linatokota, mdomo wake umeelekezwa kutoka wapi? Kaskazini. Lakini kiukweli Babeli sio kaskazini. Babeli sio kaskazini mwa Yuda. Lakini huyu ilibidi aje kutokea kaskazini unabii utimie. Aliogopa kukatisha hapa kuna jangwa, hivyo akazungukia juu mahali pasipo na jangwa. Maana pia nchi hizo alikuwa tayari ameshazikuwa ni za kwake, hakuna anayeguna. Kwa hiyo akazunguka kuja kupigana na Yuda mwaka wa 605 akaitwaa Yuda. Ndipo Danieli, Hanania, Mishael na Azaria wanachukuliwa kwenda utumwani. Kwa mara ya kwanza Yerusalemu inavamiwa, inatekwa, inachukuliwa. Inachukuliwa na mfalme wa Babeli. Inaenda Babeli. Sasa unaweza ukaenda. Kwa hiyo hata hapa Megido, mahali pa kimkakati iliyokuwa njia panda, ikaenda na Wababeli. Karkemishi nayo imeshakuwa mali ya watu gani jamani? Ya Wababeli. Waashuru nao walishamalizikaga zamani, wao hawana shida kabisa, wako chini ya nini? Ya Babeli. Jamani, haleluya, haleluya. Ya nilitaka tu nikucholee ramani hiyo ya kihistoria, ndipo sasa ulifahamu vizuri hili fungu linaposema Yosia akaenda kupigana na mfalme wa Misri. Kosa la Yosia ni kutokusikia sauti ambayo Neko alimwambia, nimetumwa na Yahwe, nimetumwa na Mungu. Somo gani mimi na wewe tunalipata? Yeyote atakayekujia kwa jina la Bwana akasema hili ndilo neno la Mungu, ninakuonya, ninakukemea, ninakuzuia, ninakuelekeza, ninakuamsha, ikiwa amesoma neno la Mungu, sikia, pokea, tenda. La sivyo hutapingana naye kama mchungaji, ila utapingana na yule ambaye ameleta neno lake kupitia kwa huyo mtu. Katika makambi haya umekuwepo chini ya vivuli hivi, chini ya hema hizi kwa muda wa juma zima. Umesikiliza neno sio la Shigela, umesikiliza neno sio la Solomoni, umesikiliza neno sio la mchungaji Allen, umesikiliza neno sio la waimbaji, bali umesikiliza neno la nani? La Bwana. Acha ubishi, utafia Megido. Acha ubishi, utafia Megido. Yaani mtu yeyote anayekufa katika kifo cha kupingana na neno la Mungu amefia wapi? Amefia wapi? Megido. Na wale wote ambao Yesu atakuja kuwamaliza saa ya mwisho, atakayekuja kuwamaliza Bwana, wale waliosimama kinyume na neno la Mungu, kupingana na sabato ya Mungu, amri kumi za Mungu, neno la Mungu, atakapowamaliza watahesabika vita hivyo vimemalizika hali Magedonia. Maana wamekufa katika ufahamu sahihi. Yaani ukifa si katika ufahamu sahihi wa kwamba ukweli ni upi, hujafia Megido. Wewe umekufa tu. Unasubiri maamuzi atakayokuja kuyaamua Mungu. Anayefia Megido ni yule ambaye ana ufahamu sahihi ya kwamba hilo ndilo neno la Mungu na huo ndio ukweli, lakini pamoja na hayo siko tayari kuufuata ukweli. Niko tayari.
Kuwa kinyume na hiyo kweli, niko tayari kuwa kinyume na hiyo roho ya unabii, niko tayari kuwa kinyume na neno la Mungu. Hapo umeshuka Megido. Ndio maana watakao kufa saa ya mwisho hakuna atakayesema hajui neno. Maana huku nyuma Mathayo 24:14, habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa kila nini? Taifa, lugha na jamaa. Yaani sasa hivi tunachokifanya, iwe satellite, iwe ni nyimbo kwenye YouTube, sijui Instagram, sijui nimefanyaje, watu wanarusha, kuna vijiji vya hewani. Rusheni mambo yaende hewani huko, ili kila lugha, jamaa na kila mtu imfikie habari njema, ili akija kufa kwenye hukumu atafia Megido, kwamba aliujua ukweli lakini aliamua kupambana kinyume cha ukweli. Aliamua tu kusimama kinyume cha ukweli, lakini alijua Jumapili ni siku ya kwanza ya juma na sio ya Bwana. Alijua Sabato ni siku ya saba ya juma, ni Sabato ya Bwana. Watakapokuwa wote wameupata uelewa huo, tutakuwa tumeshuka Harmagedonia. Ndiyo maana Yosia alienda Harmagedoni, sio kwamba alikuwa jui. Alikuwa anajua kabisa kwamba lile ni neno la nani? Ni neno la nani? La Mungu. Na kale kajamaa kweli kametumwa na Mungu, na huo ndio ukweli ambao Mungu anautaka. Lakini mimi tu kama Yosia sitaki. Kwa nini apate sifa yeye? Kwa nini sipigane mimi? Kwa nini siwe mimi? Kwa nini siwe mimi? Mimi iwe kale kama mimi, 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 I, mimi. Kinachovuruga watu hata humu kanisani, kwenye kanisa la kimtaa, liwe kanisa la kiconference, liwe kanisa la kiunion, kanisa la kidivision, kinachotuumiza wanadamu ni umimi, ubinafsi. Kila kitu mtu anataka awe mimi, mimi. Anachotaka kukifanya Farao, mimi, mimi. Hekalu nimejenga, mimi. Wakuhani, mimi. Makuhani nimewapanga, mimi. Walawi nimewapanga, mimi. Kila kitu mimi, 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 mimi. Sasa naye anasema huko sio wewe, huko sasa ni mimi. Na huko nataka niwe mimi. Nimetumwa na Mungu, ondoka bana, usipingane na Mungu. Na huko nataka niwe mimi. Unakuja kupingana na yule aliyetumwa na Mungu kwa neno la Mungu. Hakika hupingani na huyo, unapingana na Mungu. Tunaishi maisha ya hatari sana, maisha ya kiburi cha ubinafsi, maisha ya kujitegemea mno, maisha ya kujua wewe umejaa kila sehemu, maisha ya kujua wewe unajua kila kitu, maisha ya kujua wewe unaweza kila kitu, maisha ya kuona kwamba wewe ni superior, wengine ni zero zero tu. Nataka nikwambie katika kazi ya Mungu, Mungu anaweza akaacha kutumia wewe uliye na renki ya juu ya pesa, wewe uliye na renki ya juu ya elimu, wewe uliye na renki ya juu, akaja kumtumia mtu fulani ambaye yuko karibu na zero, lakini katika zero Mungu ameshaweka moja huku mbele ya zero. Mungu akiweka moja tu mbele ya zero, maana Mungu ni mmoja na zero yako. Acha zero yangu, Mungu aweke moja yake. Mungu mmoja, mimi ni zero. Tukijumlishwa mimi na Mungu hatui zero tena, tunakuwa namba ngapi wewe hiyo? 10. Lakini wewe unajua Paulo ni zero, ni zero. Huyu mwanamke zero. Zero. Hawa vijana wa zero tu. Yani hawana chochote. Hii kwa eneo zero. Zero. Huyu mama huyu zero. Zero. Hujajua unayemuita zero tayari ana Mungu. Na kama ana Mungu, yeye ni zero, ana mmoja. Mungu mmoja. Yahweh Eloi. Huyo ndio Mungu mmoja, Eloi. Maana ikiwa Eloi him, anakuwa utatu mtakatifu, Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Tatu. Sasa kama unaleta mchezo, kumbe ameshakuja Elohim. We unamjua huyu ni zero, kumbe ndani kuna Elohim.
Na akija Elohim anakuja na nafsi ngapi? Jumlisha na hiyo nafsi moja, zinakuwemo nafsi ngapi sasa? 4, Baba, Mwana na Roho na kajamaa. Jamani, haleluya. Humo yumo Baba, Mwana na Roho na nani? Na kajamaa hakuna kwa kadharau. Gusa unate. Acha kiburi. Acha wengine wafanye kazi ya Mungu. Acha watumie kalama zao. Acha watumie nguvu zao. Acha watumie kile Mungu alichowapa. Muulize Nebukadneza. Siku akifufuka atasimulia. Alitupa watatu zilo kabisa, akijua hawana kitu au wanaungua na moto, akatupamo wangapi? Kumbe walipotupa watatu, mle ndani akawemo mmoja. Mwisho wakawa wangapi? Na huyu aliyemo ni moto ulao, na moto wa Mungu, maana Mungu ni moto, tena moto ulao. Ameshaubadilisha moto wako ukawa moto wake, maana aliye moto juu ya moto, zaidi ya moto, yumo aliye zaidi ya moto. Ndio maana ule moto hauwaunguzi wale walio wa jamii ya moto. Jamani, haleluya. Wale walio jamaa ya moto, wafuasi wa moto, wenye Mungu wa moto, nao ni moto. Jamani, haleluya. Sasa moto unaunguzaje moto? Moto hauunguzi moto. Mioto ikaanza kutembea ndani ya moto. Tena mioto hii inawaka kuliko ule moto wa kwao. Na ndio maana wale maaskari watatu waliokuja kuwatumbia hawa kina Shadraka, Meshach na Abednego, ambayo ni majina ya Kibabeli, lakini majina yao alikuwa ni Hanania na Mishaeli na Azaria. Waliowatupia ndio walioliwa na moto, maana ule moto ukawa moto wa moto, moto wa Mungu aliye moto, na moto ulao hula dhambi na wenye dhambi. Kwa hiyo wale maaskari, ndugu yangu, waliingia hasara. Kazi ya uaskari na yenyewe ni kujipa moyo tu, maana ndugu yangu ni amri mo, amri mo. Nadhani yule wa kwanza ndio hakujua, akashika kale ka kijana tena bonge la jemedali moja, wewe kijana mjinga mjinga, unampinga mfalme wewe. Fuku fuku fuku. Akakavugumiza kwenye moto. Kanapodondoka tu kwenye moto ile pu, lile moto la moto la moto likamlamba chini. Askari akafa hapa mmoja. Taifa likaingia hasara la Babeli. Sasa ndio mko maaskari mmebaki kwamba na wewe shika huyu. Lazima ufanye hesabu. Kae kimahesabu kwamba mwenzangu amemshika, amesogea hatua ya kwanza, akarusha akiwa hapa. Nadhani hapa the distance ni karibu hapa. Amekosea huyu. Takiwa kubana na pumzi. Kwa hiyo sasa mimi kulingana na mazoezi nilionayo, mimi nakavugumiza kutokea huku huku. Yaani ni kuvugumiza kutoka huku. Kusanya kusanya katika kijana, kusanya. Na kilikuwa wamevaa zile suruali zao zinaitwa branche. Kwa Kiebrania zinaitwa branche. Yaani suruali isiyo na mbele na nyuma, ni ya mviringo, alafu ina kamba, ina kamba humu ukiivaa mpaka uvute kidogo huku na huku unavuta hivi, alafu ndio unakaza kamba hapa. Ile inaitwa branche na itakiwi ishuke kufika kwenye mguu, inaishia njiani kama zile unazoziona. Kuna jamaa wana visuruali fulani vipana lakini vinaishia njiani njiani mahala fulani. Hizo zinaitwa branche kwa Kiebrania. Kamevaa joo na branche kusanya. Jamaa kaona sasa natakiwa niwe kama mcheza net baba. Ile pu chini na huyu. Swali, ungekuwa askari watatu, maana distance sasa ni kubwa, lakini bado na huyu amekufa. Vile tu wale maaskari nao walikuwa watiifu. Kama ningekuwa mimi nawaambia kwamba Nebukadneza, samani mzee, kwa vipi nikijisaidia kidogo, labda naomba nikajisaidia kidogo kabla ya kukarusha kakadogo, nikajisaidia kidogo mzee huku, ili ukatafute kanamna kakupenya, ikiwezekana uchelewe chelewe. Asema mwingine tuachane na huyo aliyeenda, juu mwingine ajarushe. Maana kabisa umeshaona kwamba hapa ni keshi, hakuna deni. Kila anayerusha ta ta pa pa, Sasa imebaki yangu. Nadhani kama ingekuwa ni Mkristo unaanza tu maungamo. Maungamo. Juzi nilikuwa nawashekesha mahali fulani, nikamwambia jamani, haya magari nayo haya. Nilikuwa natoka kambi mahali fulani. Si akanipitia jamaa hapo. Magari haya ya serikali ya mashauri kabisa, gari kali. Kwenye dashi pale nilipoangalia hivi ina speed 200. Kaka bwana tumefunga mikanda. Jamaa kauliza, mmefunga mikanda? Mmefunga mikanda? Jamaa kaikanyagia. Nikaona mshale huo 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 120, mshale huo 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 140. Nikasema achia hapo basi. Yaani ndani ya moyo kwamba Mungu saidia huyu mtu aachie hapo. Mshale huo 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 160. Nikasema mama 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 mama. Hii barabara za Kitanzania, unajua barabara za kibongo hizi. Kona, kuna sehemu kuna kona hata hamna, yani hakuna hapo sababu ya kufanya kona, lakini unakuta tu mkandarasi ameshakatisha kona. Mimi tu kwa kuwa sijawa waziri wa miundombinu, ningetandika nikaenda na zinyosha zote kwamba nyoshe hapa, nyoshe hapa, maana unakuta kwamba kuna kona lakini hamnapo sababu, ni porini. Hii kona ilikuwa ya nini? Kwa nini msingechana kwa hapa? Lakini jamaa wameweka makona. Sasa jamaa imepiga 160. Hapo jamaa anaendelea kuongea ongea tu. Anaongea kulikuwa kuna mfanyakazi. Unajua bwana kile nikacheki tena, nikarefusha shingo tena kucheki hivi. Mshale ndugu yangu unadidimia 170, inaitafuta 180. Nikasema oho. 180 hapa Tanzania ndugu yangu, barabara zenyewe ziko wapi hizi? Yaani nikaanza kuitathmini barabara kwa kuwa kona nazijua. Ile barabara ya kutoka Tabora kwenda Kigoma, nasema mama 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 mama. Kwa mlalo huu ile kona zote nazifahamu kwamba Mungu saidia, kona ya Kaliua, kona ya Kaliua. Jamaa linapofika pale ni kama tu anaminya inarudi kidogo tu hivi kwenye inalala hivi kwenye kona iko 140 kwenye sasa kona 140. Yaani unaweza ukaanza kuungama. Kwa hiyo huyo askari watatu alitakiwa aungame. Mwambie jamani kuna makuhani hapa. Maana anachoona hapa ni kurusha pa pa. Jamani kuna makuhani waniungamishe kwanza kabla sijarusha. Naomba maungamo. Nifanye maungamo maana kila anayerusha ta ta. Na kama una mke unamwaga tu, anambia mama ndio hivyo tena. Kile kiwanja cha mahala fulani utakiangalia hati na zenyewe. Unajua kina mama nao hata mahati hawayajaligi. Hati na yenyewe mtaangalia pale kwenye kona. Yaani ndio anaanza kumwambia ziliko na hii nyingine iko huku. Na kadi ya benki hii hapa sasa kama zingekuwepo. Namba ni ile ile. Namba ni ile ile. Na anakabidhi kila kitu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Acha Mungu afanye kazi na mtu yeyote. Usizuie Mungu kufanya kazi na mtu. Wewe Yosia unamzuiaje Mungu asimtumie Neko? Unamzuia, je, unaijua siri ya Mungu? Mungu anakurahisishia. Kule Karkemishi kuna ngome. Na alijua atakayeenda kupigana huko hatoboi. Hata huyu mwenyewe alipoenda kupigana hakutoboa. Sasa wewe uliyemzuia, ulimzuia wakati huyu alikuwa anaenda kumalizika. Unapingana na Mungu. Pointi ya mwisho yenye vipengele kama viwili ni hii. Yosia amekufa. Fungu la 15 linasema nao waimbaji wana wa Asaf wakasimama mahali pao. Jamani, haleluya. Kumbe hata waimbaji wanatakiwa kusimama mahali pao. Hata kama Yosia amekufa, mwimbaji simama mahali pako. Jamani, haleluya. Usiasi kuondoka kwenye sehemu yako. Usichokoze sehemu za wazee wa kanisa. Usichokoze kwa wakuu wa idara wengine. Usichokoze maeneo yasiyokuhusu. Usiwachokoze mashemasi. Mwimbaji, simama mahali pako. Wakasimama mahali pao kama alivyowaamuru Daudi na Asafu na Hemani na Yeduthuni mwonaji, na mfalme na mabawabu walikuwa katika kila lango. Kumbe pamoja na tukio hilo gumu na baya, bado watu walisimama mahali pao. Jamani, haleluya, haleluya. Walakini Yosia Alikufa. Yosia alikufa. Sasa fungu la 24 nisome hivi. Basi watumishi wake wakamtoa garini, wakamtia katika gari la pili alilokuwa nalo, wakamleta Yerusalemu, naye akafa akazikwa makaburini mwa babaze. Wakamlilia Yosia, Yuda wote, viongozi wote wakamlilia Yuda wote. Nani atakulilia wewe? Shika sana hiyo point. Maisha yako wewe ni wakulilia? Nani atakulilia? Au watu watasema hey, nafuu vipi? Ndugu yangu, tumepumua. Vipi? Kile kifaa tayari shakata kamba, shakata moto yule. Shakata moto. Tumepumua. Lakini kuna watu wanatenda matendo mema. Yosia matendo yake hayasahauliki. Japo alikosea, akasimama kinyume na Mungu, akafa. Kabla ya kifo chake alitengeneza maungamo yake ya kuitazama Yerusalemu, kurejesha mawazo yake Yerusalemu, mipango yake Yerusalemu, mikakati yake Yerusalemu. Akafa wakiwa wamemtegemeza kwenye gari. Yosia huyu hawakumsahau Waisraeli kwa matendo aliyoyatenda. Walimlilia Waisraeli, wakamlilia Yosia, maana alifanya mambo makubwa. Weka historia katika maisha yako. Kuna watu wanapita tu katika ulimwengu huu kama kwamba hawakuwepo. Hakuna muhuri wowote, hakuna alama yoyote, hakuna kitu chochote, hakuna kumbukizi lolote linalobaki katika maisha yako. Kipengele fulani katika roho ya nabii nasema wengi watafumba macho katika usingizi wa milele, wasiyafikie makusudi ya wao kuumbwa kwao kuwepo duniani. Rudie neno hili. Wengi watafumba macho katika usingizi wa milele bila kuyafikia makusudio ambayo Mungu aliwaumba wawepo duniani. Yaani kila mtu aliyeumbwa na Mungu, uwepo wako duniani, Mungu ana makusudi na wewe. Na ndio maana mtu asikudharau, maana Mungu ana makusudi na wewe. Huyu anayesema wewe huwezi, wewe hufai, wewe hujui, yupo Mungu aliyeniumba, anayo makusudi na maisha yangu. Wewe acha kudharau, maana hata hivyo mimi sikuzaliwa kwa ajili yako. Mimi sipo duniani kwa ajili yako. Mimi nipo duniani kwa kusudi la Mungu. Ndiye aliyenileta duniani. Anajua alikuwa anataka nifanye nini hapa duniani. Mama White anasema kwa masikitiko, kuna watu watafumba macho yao katika usingizi wa milele, watakufa wakiwa hawajatimiza chochote katika makusudio ya Mungu aliyowafanya wawepo duniani. Nenda ukajiachie kumtumikia Mungu. Jifungue, ujiachie kumtumikia Mungu. Nenda ukajirelease kwenye mambo yako, kwenye shughuli zako. Rekebisha, panga ratiba, weka vizuri mambo, weka room ya Mungu katika maisha yako. Weka chumba cha Mungu katika muda wako, katika mwili wako na nguvu zako, kwamba hapa nitamtumikia Mungu. Mimi nafanya sehemu yangu. Labda katika hili ndilo kusudio la Mungu la kunifanya niwepo duniani, kwamba siku moja nitawahubiri watu wa Moshi Central na wageni wao wote waliokusanyika hapa na watu wa Salasala. Semeni amina. Hilo ndilo labda ni kwa kusudio la Mungu. Nitafanya sehemu yangu, na wewe nenda ukakusudie kufanya sehemu yako, ili siku ya kutokuwepo kwako wawepo watu watakaolia kwa ajili ya kutokuwepo kwako. Wawepo watu watakaoutamani uwepo wako, watakaoulilia uwepo wako, watakaoililia nafasi yako, watakaolilia karama yako. Sauti ya fulani hatunayo sasa hivi, watalia wakiomboleza wakisema sauti ya fulani imenyamaza. Nani ataimba badala yake? Mtumishi wake wakamtoa garini. Fungu la 25 anasema naye Yeremia akamlilia Yosia, na waimbaji wote wanaume na wanawake wakamtaja Yosia katika maombolezo yao hata leo, hata wakayafanya kuwa ada kwa Israeli. Nayo tazama, yameandikwa katika kitabu cha maombolezo. Yeremia Nabii alikuwepo. Alikuwa amepata nafuu ya kazi zake za kinabii, maana alipata mfalme anayesapoti mambo ya kiroho, anayesapoti kazi ya Mungu. Unabii wa Yeremia wakati wa Yosia ulikuwa unabii wa raha, wa amani, wa furaha. Semeni amina. Hata Yeremia aliposikia Yosia amekufa, Yeremia alilia. Alilia. Kumbe katika utumishi tunaoutenda kuna watu tunagusa mioyo yao. Nimewaambia wapendwa, wakati ninachunga, nimepelekwa kuchunga, nilipata mzee wa kanisa mmoja. Naomba Mungu asaidie wawepo watu aina hiyo. I say ni wachache. Ni mtu ana kazi zake, ana mambo yake, lakini kila akiamka asubuhi kwanza ni kukagua ratiba ya mambo ya kanisani, ndipo aende kwenye kazi zake. Yaani kabla hajaenda kwenye kazi zake lazima aseme hivi, kule kanisani tulitangaza nini? Leo kuna nini? Ni jambo gani linalotakiwa leo kule kanisani? Yaani ni mtu wa kanisani. Wewe mchungaji panga, wewe tangaza, utamkuta yupo. Sisi tunajenga, sisi tunafanya nini? Yupo. Tuna kikao, yupo. Tuna hiki, yupo. Na kila utakachompa mzee wangu wa kanisa, simamia hiki. Maana wachungaji tunajua tuna makanisa mengi. Simamia hiki mtu wa Mungu. Ngoja mimi niende nikapambana tena kwenye makanisa mengine. Unakuta amelifanikisha zoezi. Alikuwa ameivaa kazi. I say, vaa kazi. Nikawa mchungaji mwenye amani kweli na raha. Kile nikitaka bwana shika hili, piga hili, fanya litakaa vizuri. Sasa pastor labda wewe mimi nimekuachia hilo. Unakuta limekaa vizuri. Sijui ndio ile mambo ya Waswahili kwamba chema hakidumu ndugu yangu. Nikiwa nimefanya kazi naye huyu mtu wa Mungu kama miaka mitatu hivi. Miaka mitatu. Yani hutamani hata aache. Kila mwaka unasema yani huyu arudi tena kwenye uzee. Tutakuwa tunabadilisha tu kwamba mwaka huu sio mzee kiongozi, mwaka mwingine. Lakini uwepo wake tu, ni mtu wa kiroho, anampenda Mungu. Yani yeye na Mungu acha. Nikiwa ziara nimeenda mbali, nazungumzia mtu atakayekulilia. Nikiwa ziara nimeenda mbali kwenye makanisa yangu hayo sasa, wakati wanakimbia na mapikipiki vibaya sana, niko mbali huko, nikapigiwa simu nikamwambia, bana rafiki yako mzee wa kanisa amezidiwa sana, amekimbia. Sema nini? Ilikuwa tu ni kama malaria hivi, homa hizi hizi tu, malaria malaria, na alikuwa ameshaenda akatibiwa dozi alikuwa anaendelea nayo. Sasa sijui ni nini hiyo. Yaani hivyo hivyo tu kwenye mbanano huo wa ghafla ghafla kwamba hii si ilikuwa malaria tu ya kawaida hii, malaria hii. Sasa hivi yani amekuwa serious tena, sijui imekuwaje, alianguka basi wamemrudisha tena hospitali huko, hali ni mbaya. Kufika jioni napigiwa simu naambiwa, I say bahati mbaya mchungaji, uko wapi? Bado niko huku kwenye makanisa ya huku. Mzee wa kanisa hatunaye tena. Nikamwambia nini wewe unazungumza kitu gani hicho? Yupi huyo kwanza? Yaani nikasahau tena kwamba walikuwa wameniambia ni yule yule. Sema yupi huyo kwanza? Si ni fulani. Ananiambia sasa naye anaanza kutoa machozi. Si ni fulani. Fulani huyo huyo. I say, nikasahau na mimi kwamba ni mchungaji. Kuna wakati unasahau, utakuja ukumbuke baadaye kwamba wachungaji hawaliagi, huwa tunajitahidi kidogo angalau watangulie wengine uje ulie baadaye. Nikasahau bwana. Maana sasa umegafirishwa, bado unakumbuka tu ni mchungaji au unasikia uchungu. Nikalia na mimi kwenye simu, yeah! Maana sasa aliye nipige yeah, na mimi yeah! Tukakata simu. Hiyo simu tukaikata huko juu, sijui alikata yeye hata nikata mimi, hata sikumbuki kwamba nani alikata kati yetu. Nikasema aisee, nimepigwa. Nikarudi kwa wale wazee wa kanisa kwenye hilo kanisa nilikokuwa, nikamwambia nimepigwa. Nini mchungaji? Nimepigwa. Nini? Kipigo ambacho sitakisahau. Mzee wa kanisa fulani amefariki. Hawa wanaosema fulani yule jamaa ambaye hata tukikwama kwenye makambi, yani hata wakija kwenye makambi wale wa makanisa mengine, yani hawezi kukaa akatulia hapa ni kujaribu kusaidia kina nani wamekwama, kuna nini akijakaa vizuri. Yani yule mtu wa Mungu, I say. Say. Yani mpaka leo hata huo nikisimulia nasikia kitu kinarudi pale pale kwamba I say. Unaweza ukasema Mungu wewe ulikosa, ungechukua lingine hapa.
Yaani unaweza ukajikuta umepitiliza ukazungumza vibaya. Wewe Mungu sasa yule yule ambaye ndiye yule yule ndiye wa maana sasa ndio unarukia wa maana tena. Lakini basi labda mtu wa Mungu maisha yake ndio yalikuwa yanaishia wapi? Kwa naishia hapo, hakuna namna sasa maisha yake labda yalikuwa yamepangwa kuishia hapo. Usiku huo nikawasha pikipiki. Unajua ukanihurumia kwa sababu pastor utaweza kuendesha? Maana tumeona huzuni ulioibeba sio ya kawaida. Moyo wake akasema sitaendesha peke yangu, tutaendesha pamoja na Mungu. Lazima usiku huu huu nirudi. Piga simu nikamwambia jamani mambo yanaendeleaje? Akasema maiti wameshaileta, iko hapa nyumbani kwake. Lakini sikiliza, karibia nusu ya kijiji chote majirani watu wamefunga shughuli zao, kila anayeambiwa kwamba yule fulani yule msabato nasema mama mama nini? Yani kila anayeambiwa anafunga, kama alikuwa na kashughuli fulani anakafunga na achana nako. Yani kumbe impact, yani vile unavyoishi unaweza usijue kwamba hata jamii inayokuzunguka wewe ni chumvi yao. Jamani, haleluya. Nakwambia Waislamu walifunga shughuli zao na mipango yao. Waislamu wamekaa hapo, mashehe wako hapo, nasema huyu bwana. Nikaanza kuimba usiku huo, naendesha pikipiki yangu ninaimba, wakati fulani machozi yanakuja, ninaimba namlilia mzee wangu wa kanisa, maana hata Yeremia alimlilia Yosia. Jamani, haleluya. Mtu akitenda ana haki ya kumlilia, mlilie. Wewe nani atakulilia wewe? Korofi korofi tu eti misimamo. Unakwambia sisi ndio tu wenye misimamo sasa. Bwana fanya hivi. Hakuna, utajililia peke yako. Mambo ya ajabu ajabu tu. Tabia yako mbovu ndio unaita msimamo. Kiingia nyumbani hivi vitoto vyote nakwambia vitoto vyote vinakauka, baba ameingia. Kalikuwa kwa kanachezea tope kanarudisha mikono nyuma. Maana baba akiona mikono na tope kanarudisha mikono, kingine kanaganda kwenye kona. Utasikia tu kanageuza kichwa. Shikamoo baba. Na lijamana hata mahaba lishachoka anasema shikamoo baba, mrubu. Shikamoo baba, mrubu. Mrubu. Kila mtu anakaa chonjo, tulikuwa kwa nyuma tunakimbia. Tungine tunaona tunasurubisha kwenye kona. Yaani vitoto vinakaa hovyo. Tunasema hii baba ameingia. Baba ameingia, kila mtu kanakaa kwenye kona. Hata mama mwenyewe kwanza anapata mshituko, nusu stress hivi. Mashine imeingia hiyo, sijui namtaka nani leo. Mashine ya hatari imeingia. Usoni tu hapo ukiangalia ndugu yangu limekunja uso. Yametengeneza matuta. Yaani unaweza kaendea malando upande labda. Kuna watu wana uso mbaya. Kunja uso namna yake, kunja namna hii. Yanatengenezeka matuta hapa. Tupande kalanga. Na huyu eti ni mwanaume amekuja nyumbani kwake. Hata ukifa nani atakulilia? Kifa la namna hiyo watu wanakaa karibu na mtungi wa maji wanajiuliza. Akiona mmetulia anapeleka mkono kwenye jagi la maji na chubi chubi chubi, anaweka jamani tunalia. Kumbe hamna alia, hakuna machozi na jamani tutasema wachawi, usipolia utasema mchawi. Jamani alikuwa mtu mzuri sana. Lakini watu wanasema hamna mzuri wa wapi? Nilimlilia mzee wangu wa kanisa. Saa 5 usiku pikipiki yangu inaimba, ilikuwa beta mnyama. Nikapiga lesi ninazunguka pale kuingia kwao, msiba umejaa hivi. Watu wote wakasimama wakasema tulijua lazima mchungaji ataingia saa yoyote, lazima mchungaji ataingia. Hii naivunja pikipiki yangu hapo nikapaki. Watu wote wakasimama msiba wote, halafu wakalia, yeah! Ulikuwa wapi mchungaji? Fulani amelala. Unafanyaje? Yaani watu wanaona kama mchungaji umekuja, kwa nini ukuwepo? Fulani amelala. Wamesimama msiba wote, waliokaa, waliokuwa ndani wametoka nje, maana wanajua alikuwa rafiki yake wa karibu mno. Walipolia, yeah, na mimi nikalia. Hey! Kapumua. Nikaanza na neno wakiwa wamesimama hivyo hivyo. Jamani, haleluya. Yaani ile machozi bado yanatoka na kalili aya za maandiko matakatifu.
Eli wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika. Mwacheni shujaa amepumzika. Watu wanaitika amen, pastor tumekosa. Tumekosa pastor, tumekosa. Ah! Kuna misiba na tumsiba msiba. Yaani ikawa huo msiba ulikuwa wangu. Yaani ni msiba wa kanisa. Nakwambia sure ulikuwa msiba wa kanisa. Kila mtu anaposikia nalia mshiriki wa ni msiba wa kanisa, kumbe ni msiba wa majirani, ni msiba. Halafu mwenye msiba ni mchungaji. Mimi ndiye msiba wangu, nimefiwa na kiongozi wangu. Ni msiba wangu. Na kesho natakiwa niendeshe mazishi. Niliyaendesha yale mazishi, yalikuwa ni mazishi yangu ya pili kuyaendesha katika hali mbaya. Mazishi ya kwanza niliendesha ya mwanangu wa kuzaa. Binti yangu wa kwanza alipokufa, niko Global Mission Unentered Area Conference, wamenipeleka huko ndani, vijiji 7 havina wasabato, nihubiri nipate msabato, nifungue makanisa. Nikiwa nimeenda mahali na ubiri sasa, ubiri kati ya hivyo vijiji vyangu 7 na ubiri. Mwanangu wa kwanza, binti yangu wa kwanza Bathsheba ameugua, kumbe kahoma, mama yake anahangaika naye zahanati sijui na nini, ni kijijini hospitali kazahanati, wamehangaika, dawa amenunua na hivi mambo yote. Anasema baba yake yuko kwenye mahubiri huko. Hivyo hivyo tu eti kama mchezo mchezo hivi, dawa zipo na hivi, mtoto ndiye anaendelea hivyo hivyo, anaendelea hivyo hivyo, anaendelea hivyo hivyo. Mtoto akafariki. Mchana mchana kama saa 10 hivi mtoto anafariki. Kumbe na mimi ndio nasimama kuhubiri kule. Nakwambia misiba miwili mizito iliyonikuta. Wa kwanza ni wa mwanangu, wa pili ni wa mzee wangu wa kanisa. Na unalazimika muzike wewe mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Kumbuka ni maeneo mapya, hakuna wasabato. Msabato wa kwanza ni wewe na mke wako. Wote waliokaa wengine ni waumini wapya hawajabatizwa, ndio wameamini juzi, wengine ndio wanafunzi wako wa Biblia. Hawajui Biblia. Inabidi usimame uzike mwenyewe. Namaliza kushuka hivi kwenye effort, nikaangalia nikaona kijana mmoja kati ya waongofu wangu wapya kule kwenye kituo changu sasa. Nasema hiyo si ni fulani. Namaliza kuhubiri na rudi huku kuomba ombi, napotoka yule kijana ameshanifuata hapa. Ananiambia samahani, nimetumwa. Mtoto wako, binti yako amefariki. Muda gani? Ilikuwa kama kwenye saa 10 hivi. Amefariki. Naanza kuaga. Unamwaga nani? Na hii effort unamwachia nani? Nimekuambia hakuna mhubiri mwingine, mhubiri ni wewe. Wengi tuonde ni wapya wageni. Ni eneo jipya. Hakuna msabato. Nikamwambia sasa shikilia. Nikaangalia tu mmoja ambaye alikuwa ni mshiriki amekuja kuwa ananisaidia kwenye mitambo. Kamwambia leo utasimama, utasoma Biblia kwa namna yoyote utakayoiona, soma hivyo hivyo Biblia kesho. Kwa hiyo mimi naondoka usiku huu kurudi. Kukicha asubuhi tutaendesha mazishi, nikimaliza kuzika nitarudi. Lakini kwa kuwa nitachelewa jioni, naomba usimame uhubiri. Tukashika basikeli tukaendesha kama saa 4 hivi tumefika hapo kuta msibani nyumbani kwangu hapo watu wamejaa. Mke wangu aliponiona analia, akamwambia jipe moyo. Sasa hapo ndipo pagumu, kwa sababu hao wote ni wapya na ulishaga wahubiri kwamba Mungu anaweza, anafufuaga wafu. Wakristo hatuogopi kifo. Sasa ndio hicho kiko nyumbani kwako sasa. Ukilia wanasema Yesu, mbona naye mwenyewe amelia basi. Kwa hiyo hapo ni kujikaza, tunasema jamani tunasubiri ufufuo. Asubuhi njema. Unajikunja. Asubuhi njema. Wale wote waliolala watafufuliwa. Lakini kinakuja kitu kinabana kwenye kifua. Ndio, asubuhi njema. Ilikuwa kazi ngumu nilipoenda kusimama kwenye kaburi nikiwa nimeshika mchanga, wanashusha mwanangu, halafu nashika udongo, nasema udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Ilikuwa kazi ngumu. Hapo ndipo ilibidi nilie. Nikalia kwanza hapo kwenye kaburi, ndipo nikamwambia basi fukieni. Lakini Mungu utatia muhuri mahali hapa, patatunzwa mpaka siku ile ya asubuhi njema nitakapokutana na binti yangu.
Watu wanaitika amina. Pomaliza mazishi narudi, nikakaa nikakabidhi chakula kipo na mambo mengine yapo. Basi samahani wazee wa Nzengo na wengine, mtakaa na kijana huyu namwacha hapa, huyu kijana atakuwepo mahitaji mengine yakipungua, mimi ninarudi kwenye kazi ya Mungu. Maliza mazishi nikachukua baiskeli kurudi, ila naendesha nikifika mahara nalia kwanza. Nalia kwanza. Niwahi, nikachelewa, nikakuta wamemaliza yale mahubiri ya jioni. Usiku nikawasha vyombo, nilikuwa na projector, washa vyombo nikaweka projector hapo, nikakohoa usiku huo. Hatimaye giza limeshindwa na nuru imeshinda. Yesu Kristo alichonituma nimemaliza kukifanya. Nimerudi wana kijiji, njoni msikilize neno la Mungu. Usiku huo watu wakakusanyika. Yule jamaa amerudi, yule jamaa amerudi, yule jamaa amerudi, yule jamaa amerudi. Pika! Nikaita wito watu 56. Na palikuwa hakuna mtu aliyekuwa amejitoa, lakini kuanzia usiku huo unahubiri kwa hasira, jasho linatoka na machozi yanatoka. Mwambia msipoisikia sauti hii wananzengo. Wakaja 56 wakabatizwa. Jamani, haleluya. Hiyo ilikuwa ni mazishi yangu ya kwanza magumu. Ya pili yalikuwa ni hayo kesho yake, kwamba wamemtoa sasa rafiki yangu yuko kwenye jeneza. Rafiki namwangalia, yani kama amelala tu, ni kama umwambie mzee wa kanisa, sasa tena shida gani? Mke watoto wanalia, kanisa linalia, waimbaji wanalia, kila kona watu wanalia. Shusha jeneza kaburini. Nilipolisoma nikasoma, hata mimi mwenyewe nikasikia kwamba unaweza ukafumbua macho, ikatikisika ardhi. Ujue Waislamu wamejaa, nimekwambia Nzengo yote ilikuwa nafahamu yule mtu, pakatikisika. Nilipoomba nikamaliza, hata mimi mwenyewe sina hamu. Kutoka hapo nikaenda kupitiliza kwanza, jamani, ngoja kwanza niende nikapumzike nyumbani. Katoka nikaenda, baadaye nikarudi jioni. Mtu mmoja akanisogelea akaniambia, Pastor, kwa lile ombi uliloomba pale nimeacha dhambi. Nimehakikisha kuna watu wanaozikwa na Mungu anakubali mazishi yao. Nimeacha dhambi. Umenielewa? Ni mshiriki ambaye kwani ulikuwa nazo? Sikiliza. Nimeacha dhambi. Jamani, haleluya. Kuna saa mtu anatoa lile ungamo la kweli, anasema jamani, nimeacha dhambi. Nimehakikisha leo kwamba kuna watu watazikwa na Mungu atayakubali mazishi yao. Nani atakulilia? Yule mtu tulimuombolezea muda mrefu. Na siku moja watu waone thamani yako, wakulilie kwa tenda. Hata Danieli, Biblia inasema walimlilia.
Wapendwa wangu, kutano hili tulihitimishe kwa kusema hivi: Mungu atusaidie. Twende tukayaishi maisha ya Yosia, maisha ya matengenezo, maisha ya kurekebisha, maisha ya kufufua vilivyopotea, maisha ya kunyoosha palipopinda, maisha ya kutengeneza maisha yetu. Maana jana tulisema tengeneza, jiandae. Tukaishi maisha ya kujiandaa. Moja, kwa marejeo ya Kristo. Mbili, kwa utumishi wa Kristo. Tatu, kwa mauti iliyo mbele yetu. Maana hakuna mwanadamu atakayeishi bila kuiona mauti ikiwa ulizaliwa na mwanamke. Ikiwa Yesu atachelewa, kila mmoja wetu hapa atalala mavumbi. Ishi kwa kujiandaa, ishi kwa kutengeneza, ishi kwa kuondoa matawi, ishi kwa kupunguza mizigo, ishi kwa kujitengeneza kila siku, kwa kupiga hatua kumsogea Mungu wako. Ishi kwa kujiandaa kuipokea mvua ya masika, Roho Mtakatifu ajaye kwa kanisa lake. Je, utakuwa miongoni mwa watakaopokea? Je, utakuwa miongoni mwa watakaokubaliwa? Mchana wa leo, kwa imani, kwa imani tunapolihitimisha kambi hili, naomba tulihitimishe kwa imani ya kutembea na Yesu. Kwa matumaini nitakwenda, kwa tumaini na Yesu nitakwenda. Hata maisha yangu ninaishi kwa matumaini, nitaimaliza safari yangu nikiwa na Yesu. Safari zangu nikiwa na Yesu, shambani kwangu nikiwa na Yesu, ofisini nitakuwa na matumaini kwamba nina Yesu. Mchana wa leo, wale wanaomuomba Yesu, nina matumaini kuanzia sasa utakuwa pamoja nami. Mimi ni wa thamani kwako, nikiwa hai ama nikilala, mimi ni wa thamani kwako. Simama kwa miguu yako miwili. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako tangu leo. Ni Bwana akupe nguvu. Bwana utupe nguvu. Ikiwa mchana wa leo unaomba Bwana akupe nguvu za kuishi kwa imani, Bwana akupe nguvu ya kuacha dhambi, Bwana akupe nguvu ya kutenda matendo mema, Bwana akupe uwezo wa kuitunza vizuri Sabato, Bwana akupe nguvu ya kuwahudumia wengine. Utakuwa unapiga hatua zako mdogo mdogo, unatembea, unasogea, maana Bwana leo yupo kwa ajili ya kuwapa nguvu watu wake, yupo kwa ajili ya kuwatakasa, yupo kwa ajili ya kusamehe, yupo kwa ajili ya kuokoa, yupo kwa ajili ya kuponya, yupo kwa ajili ya kutia nguvu wale walio dhaifu. Tembea, njoo kwa Bwana mchana wa leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu, umri kufa wewe wokovu nipewe, na kupenda wewe Bwana wangu. Kuna watu hata akihama tu kanisa linapata pengo. Kuna watu hata akihama tu watu wanalia, wanaomboleza kama amekufa na huku amehama tu. Ina maana yule mtu ana uthamani mkubwa kati yao, ana uthamani mkubwa katika kanisa hilo, ana uthamani mkubwa katika maisha ya watu hao. Ina maana huyo mtu ni wa thamani kiasi gani? Hata akiondoka tu, hata akisafiri tu, hata akikosekana kwenye macho ya watu, wanaona uthamani wake.
Lakini katika ulimwengu huu tunazunguka katika mashaka na mambo mengi magumu. Mungu atuwezeshe kuwa washindi. Mungu atuwezeshe kupita mahali panapotisha. Tukiimba beti la tatu, tafakari moyoni mwako, unapita katika mashaka na matata ya namna gani? Mchana wa leo Yesu anakuhakikishia atapita pamoja na wewe katika mambo hayo magumu, atapita pamoja na wewe. Uko mwaka wa 2025 kuingia 26, anasema atapita na wewe, atatembea na wewe kwenye mioto, ataingia na wewe mahali pagumu ambapo unaonekana wewe ni zero, atasimama na wewe, badala ya zero itakuwa 10. Jamani, haleluya. Hapa nazunguka katika mashaka na matata. Kuna giza nyingi katika njia zetu. Palipo na giza, kazini giza, nyumbani giza. Shetani ameweka giza la namna nyingi. Bwana atatuongoza. Hivi nitaweza kufuata. Nimewaambia toka tulipoanza wimbo huu, wimbo huu ni ombi. Ukiuimba kwa kutafakari, hautakuwa unaimba bali utakuwa unaomba. Jamani, haleluya. Hautakuwa unaimba bali utakuwa unaomba. Na wimbo huu umebeba madhaifu, unataja kwamba Mungu atupe nguvu tunapokuwa na shida. Mungu atupe nguvu. Na wimbo huu unasema ni kwa imani tu, ni kwa imani. Sisi tunaamini tutapokea, ni kwa imani. Tunaamini Mungu yupo, ni kwa imani. Tunaamini tunaokolewa, ni kwa imani, ni kwa imani. Turudie tena huku tukiomba sasa, huku tukiomba wimbo uende na ombi la moyoni mwako. Tunapoimba kwa kutafakari, ni wimbo unaobeba ombi la moyoni mwako. Yesu kwa imani, na watu wako wanakutumainia Yesu, wanakutumainia peke yako. Sikia maombi ya huyu mama, sikia maombi ya huyu baba na kumtakasa. Kunitakasa oni wako kabisa tangu leo. Watu tuna mizigo, tuna mizigo, hatuwezi kutembea sisi wenyewe, hatuwezi sisi wenyewe, ni dhaifu sisi, hatuna nguvu. Bwana atupe nguvu katika maisha ya ulimwengu huu ili tuweze kupita mahali pagumu na penye shida. Nipe nguvu pia za baba. Mpe nguvu huyu mama, mpe nguvu huyu baba za kusaidia. Wape nguvu vijana wetu, Mungu wangu, wape nguvu mabinti zetu kushinda majaribu. Ulikufa wewe, wokovu tupewe sisi wanadamu. Wape wokovu watoto wako. Na kupenda wewe Bwana wangu. Twende beti la tatu kwa kutafakari. Njia zetu haziko sawa, ofisini hapako sawa, kuna matata kila sehemu. Bwana tunaenda kumuomba tuhakikishie ya kwamba tunapopita kwenye shida na matata kila sehemu, atakuwa pamoja nasi. Hapana zunguka oka tika mashaka ana matata. Palipo na giza, Mungu wangu, ongoza watoto wako, ongoza Yesu watoto wako, mwongoze huyu mama Mungu wangu, mwongoze huyu baba, ongoza watoto wako Bwana. Tumepigwa Mungu wangu, tumepigwa, Tunaumizwa, tumeumizwa Mungu wangu. Hivi tunakufuata Yesu tukiwa tumejeruhiwa. Muumba wa mbingu na nchi, Yehova na Baba wa milele, baada ya watu wako kupaza sauti zao, kila mmoja wakikuomba wewe uliyewaumba katika wimbo huu, nikukumbushe tu ya kwamba Mungu, watoto wako wala sio mimi, ni watoto wako wameimba wenyewe kwa vinywa vyao, wanakuomba ya kwamba wewe Yesu, ni kwa imani tunakutumaini. Tunakutumaini peke yako Bwana. Usikie sasa sala za watoto wako, sikia maombi ya huyu baba amekuomba muda mrefu, amelilia jambo hili muda mrefu. Mungu wangu, je, utaendelea kumwacha huyu mama ambaye kilio chake na machozi yake yanatiririka usiku, yanatiririka mchana? Amepigwa, anaumizwa, anavurugwa. Hali ya uchumi wa watoto wako, hakuna amani katika nyumba zao, hakuna amani katika kazi zao, hakuna amani katika shughuli zao. Yesu, kwa imani wameimba watoto wako, wanasema nisikie sasa na kunitakasa, na wamesema watakuwa wako. Hilo ndilo ombi la watoto wako, wanaomba wawe wako, wawe watu wako. Mkubali huyu mama awe mtu wako, mkubali huyu baba awe mtu wako na mtumishi wako, mkubali huyu binti awe mtu wako, mkubali huyu kijana awe mtu wako. Kubali watoto wetu Mungu wangu wawe watu wako, wanapoimba katika utoto wao, wanapocheza katika utoto wao, wanapokariri mafungu katika utoto wao, wanapofanya kila jambo katika utoto wao, Mungu wangu, wakubali wawe watu wako. Baba, nakukumbusha na hili pia, watoto wako wameimba kwamba wanahitaji nguvu. Hata mimi mtumishi wako nahitaji nguvu yako. Kusimama kwangu kusiwe mimi, uwe wewe. Kusimama kwa watoto wako kusiwe wao, ila wewe. Wakiimba sio wao, uimbe nao wewe. Katika kazi zao onekana wewe, kila sehemu onekana wewe, kwenye shughuli zao na biashara zao na mipango yao, kwenye familia zao. Mungu wangu, nguvu watoto wako, maana wewe ndiye uliyekufa. Wameimba wakiomba kwamba ulikufa wewe ili wao wapewe wokovu, sisi tupewe wokovu. Wewe ulikufa ukaturahisishia wokovu, ukaturahisishia gharama kubwa ya ukombozi, ukalipa damu yako. Leo kwa niaba ya wote, mtumwa wako ninasema asante Yesu kwa kifo chako msalabani, asante kwa kafara yako, asante kwa damu yako, asante kwa ukombozi huo. Kisha Baba, watu wako sasa tunaitazama dunia, tunapogeuza macho kila sehemu kuna matata. Kuna matata ya kiafya, kuna matata ya kiuchumi, kuna matata ya kifamilia, matata ya kielimu. Watu wengine wanakimbiza elimu, wameshindwa, wanakwama mahali fulani. Hayo nayo ni matata kwao. Hata wale wakulima wanakutana na matata ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Wafanyabiashara wanakutana mabadiliko. Matata yamejaa kila sehemu, Mungu wangu. Na ndiyo maana tumesema hapa duniani tunazunguka tu, Mungu wangu. Tunazunguka sokoni, tunazunguka majumbani, tunazunguka ofisini, tunazunguka mashambani, tunazunguka mabarabarani, tumo ndani ya magari. Hapa Baba duniani tunazunguka penye mashaka na matata. Usituone hivi, tuna mashaka hata kesho yetu hatujui, tuna mashaka hata itatokea nini hatujui, tuna mashaka hata inapopigana Iran na Israeli kutatokea nini hatujui. Tuna mashaka. Uliye na uhakika ni wewe Mungu. Ndiyo maana tangulia mbele ya huyu mama, wewe uliye na uhakika, tangulia mbele ya huyu baba, wewe uliye na uhakika, tangulia mbele yangu, tangulia mbele za wachungaji wote.
mbele za wazee wa kanisa, tangulia mbele ya taasisi zetu, tangulia mbele ya viongozi wake. Mungu wangu wa mbingu na nchi, wewe tu ndiye una uhakika. Na kwa hivyo basi, ninapenda nihitimishe ombi hili Mungu wangu, ya kwamba tunakusihi, jitukuze, jiinue katikati yetu, jidhihirishe kwamba wewe ni Mungu tena wa yale yasiyowezekana. Tia muhuri maisha yetu, tena muhuri wako ule unaobeba amri yako ya nne. Endesha maisha yetu, nyosha mapito yetu mbele yetu. Kama kuna mtu anachimba shimo, fukia. Kama kuna mahali mtu anapindisha, bashe. Kama kuna mtu anaweka matuta matuta, anaparuza njia za utiifu wako, mienendo yetu, Baba, tengeneza tambalale. Tunatamani tupite kwa ushujaa, kwa furaha kwenye majaribu yetu. Onekana Mungu wetu kwenye vipimo vyetu vya maisha. Hata tukipimwa, usiache tupimwe kupita imani zetu, usiache tujaribiwe kupita tuwezavyo, maana ahadi yako inasema hata tukijaribiwa utatengeneza mlango. Tengeneza mlango kwenye jaribu la huyu baba, kwenye jaribu la huyu mama, tengeneza mlango kwenye jaribu la huyu binti, tengeneza mlango kwa majaribu ya vijana wetu, tengeneza milango Mungu wangu. Tupenye kutoka kwenye mashaka na majaribu, tuingie katika upya wa uzima na ushindi kwa ajili ya umilele ujao. Baba, basi mimi mtumwa wako, haya ndiyo ulionituma kuyafanya, nami nalitukuza jina lako mbele yao watoto wako wanaosikia wote, ya kwamba utakwenda kuwatendea yote tuliyoyaomba katika mikutano hii. Yamo kwenye kitabu chako, yamo kwenye kumbukumbu zako, unayafanyia kazi, utayajibu sawa sawa na rehema na neema za mwanao Yesu Kristo. Sio kwa sababu ya haki ya mmoja wetu, hapana, bali ni kwa sababu ya rehema na neema ya mwanao Yesu Kristo. Ni kwa upendo wako Mungu Baba tutakwenda kupokea ona yale tuliyoyakusudia na yale ambayo hatukuyakusudia utatupa zaidi, maana wewe ni Mungu mwenye upendo. Lakini ni kwa ushirika wa Roho Mtakatifu tutasimama, tutatembea, tutashinda, tutaweza yale ambayo hatungeweza kuyaweza huko nyuma katika siku zilizopita. Ninakusihi sasa watu wako tukayaweze kwa sababu ya ushirika wa Mungu Roho Mtakatifu atakaye kwenda kutuongoza katika maisha haya tangu sasa na hata milele na milele na milele, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amina. Mungu akubariki na kukutunza. Mungu akuinulie uso wake na kukupa fadhili zake. Mungu akutazame na kukuona unapotoka na kuingia, akulinde tangu sasa na hata siku zote, maana wewe ni wake. Kwa jina la Yesu, amina.